Kwenye maji. Sasa ni nini mawazo yangu au ni nini ambacho nakiona hapo kwamba kwanza, cha kwanza ambacho mimi najifunza kupitia hiyo story ni kwamba Yesu ana nguvu, Yesu ana mamlaka, akiingia mahali anatambulika. Lakini kitu kingine ambacho naenda nikakiangalia hapo ni kwa habari ya wale nguruwe. Tunaona kuna watu ambao walikuwa wanawachunga, maana yake ilikuwa ni mali ya watu, ilikuwa ni mitaji ya watu, ilikuwa ni watu ambao walikuwa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo tunaona pale kuna hasara ambayo ilitokea. Sasa kitu ambacho mimi nakiona hapo ni kwamba tunaweza tukaona Yesu aliruhusu wale mapepo wakaingia kwa wale nguruwe. Sasa Mungu au Yesu mwenyewe kitu ambacho aliangalia pale ni kati ya thamani ya wale nguruwe na thamani ambayo alikuwa nayo mwanadamu. Ni nini maana yangu? Kwamba mwanadamu ana thamani kubwa kuliko chochote, na ndio maana Yesu mwenyewe aliacha enzi mbinguni akaja duniani kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu huyu ambaye alikuwa amepotea. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mwanadamu ni wa thamani sana mbele za Mungu, na ndio maana Mungu anamtafuta ili aweze kumtumikia, ili aweze kurudi kwenye nafasi yake. Ya kwangu ni haya.
Amina, amina. Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu. Mtumishi, lakini pia wewe uliniambia ni mwalimu mwanzo kama sikumbuki.